Yake. Anataka nilale na yeye kwa kitanda ya mama. Akaniforce nikalala na yeye. After kulala na mimi akaniambia, nataka unipee kutoka nyuma. Nyuma nikampea kutoka nyuma na mbele, ananiingisha vidole. Nikajaribu kupiga nduru, akaniambia ukijaribu kupiga nduru nitakuua hapa kwa nyumba. Sasa ikabidi tu ninyamaze juu nikipiga nduru atanidunga kisu ama aniue. Na haikuwa ati ni mara ya kwanza, ilikuwa kila siku mama akiamka akienda soko, ananiita ananipeleka kwa bedroom yake, anataka kulala na mimi by force. Analala na mimi, ananifanyia, ananiambia nigeuke kutoka nyuma, ananiingisha vijiti, mara ananiambia ukijaribu kupiga nduru nitakudunga kisu ama nikuue kwa hii nyumba. Na nisijaribu kusikia hiyo maneno umeambia watu huko nje, juu nikisikia nitakunyonga kwa hii nyumba. Sasa mimi nikaamua hiyo maneno sitaambia watu, sitaongea mahali, hata mama akirudi sitamwambia hiyo story. Hata nikifika shule sikuwa na kukaa, ilikuwa shida, unasikia uchungu na hiyo desk ukikalia unasikia uchungu, hata huwezi sikiza chenye mwalimu anafunza. Unasikia tu hiyo uchungu, akili hata iko kwa masomo, iko tu kwa hiyo vituko zenye alikuwa anakufanyia kwa nyumba. Kwa majina naitwa Damaklin, niko 22 years. Mimi ni first born kwa watoto watatu. Second born ako form 3, third born ako grade 6. Nilisoma masomo yangu, nilianza grade 1 hadi class 8. Hata kama nilikuwa nasoma but nilikuwa napitia shida ya school fees. Mama hakuwa anajiweza kutulipia school fees, lakini alikuwa anang'ang'ana, anapata pesa kidogo analipa school fees. Na after kusoma nilikuwa grade 5, my dad passed away venye nilikuwa grade 5. After babangu kuaga, mamangu akaona hatawezana na hii mzigo kutulipia school fees akiwa peke yake. Akaamua kuolewa na mwanaume mwingine ili aweze kumsaidia kulipa school fees. After kuolewa na mwanaume mwingine akamsaidia kulipa hiyo school fees, tukasoma tukasoma. Mimi venye nilimaliza class 8 nikajoin form 1. Nikaenda shule vizuri form 1, nikalipiwa school fees. After nimefika form 2 bado school fees nililipiwa, lakini nilikuwa nafukuzwa, narudi kwa nyumba, mama anang'ang'ana analipa. Ikafika mahali mama alikuwa na job yake ya kuuza mboga. Ikafika mahali sasa akishaamka ameenda soko, mi nabaki kwa nyumba, sijaenda shule bado. Na dada hakuwa anaenda job mapema. Akaamua sasa after mama ameenda, akanikujia kwa bedroom yangu. Akaniita anataka tufanye sex na yeye. Akanipeleka kwa bedroom yake. Anataka nilale na yeye kwa kitanda ya mama. Akaniforce nikalala na yeye. After kulala na mimi akaniambia nataka unipee kutoka nyuma. Nyuma nikampea kutoka nyuma na mbele, ananiingisha vidole. Nikajaribu kupiga nduru, akaniambia ukijaribu kupiga nduru nitakuua hapa kwa nyumba. Sasa ikabidi tu ninyamaze juu nikipiga nduru atanidunga kisu ama aniue. Na haikuwa ati ni mara ya kwanza, ilikuwa kila siku mama akiamka akienda soko, ananiita ananipeleka kwa bedroom yake, anataka kulala na mimi by force. Analala na mimi, ananifanyia, ananiambia nigeuke kutoka nyuma, ananiingisha vijiti, mara ananiambia ukijaribu kupiga nduru nitakudunga kisu ama nikuue kwa hii nyumba. Na nisijaribu kusikia hiyo maneno umeambia watu huko nje, juu nikisikia nitakunyonga kwa hii nyumba.
Sasa mimi nikaamua hiyo maneno sitaambia watu, sitaongea mahali, hata mama akirudi sitamwambia hiyo story. Ilikuwa inabidi ninyamazie hiyo story juu nikiongea itakuwa ni aibu na ni babangu mzazi, itakuwa nimemletea aibu kuongea kwa watu huku nje. Sasa nilisoma, analala na mimi, after amelala na mimi ananilazimisha niende shule. Hata hiyo
After amelala na wewe bado anakuambia uende shule.
yeye ananilazimisha niende shule kusoma.
Na hiyo uchungu yote.
Na hiyo uchungu yote niende kukaa chini nisome. Hata nikifika shule sikuwa na kukaa, ilikuwa shida, unasikia uchungu na hiyo deski ukikalia unasikia uchungu, hata huwezi sikiza chenye mwalimu anafunza. Unasikia tu hiyo uchungu, akili hata iko kwa masomo, iko tu kwa hiyo vituko zenye alikuwa anakufanyia kwa nyumba. Huwezi soma hata kusoma. After sasa kurudi kwa nyumba, after nimerudi tena jioni, kama nimempata amesharudi kutoka job, tena anataka mulale na yeye. Anakuweka kwa kitanda by force, anakuambia toa nguo haraka, nataka kukufanyia venye nataka saa hii na usijaribu kuongea. Na mimi nafanya hivyo tu venye nimeambiwa, juu nikikataa atanidunga kisu. Natoa nguo, ananiambia hebu geuka kutoka nyuma, ananifanyia kutoka nyuma, natoka damu, napiga nduru, hakuna mtu ananisaidia. Hiyo masaa mama hayuko, ako kwa biashara yake, inabidi tu nivumilie.
Na alikufanyia hivi kwa muda mgani?
Kwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Form 2 yako yote ulikuwa unapitia hii mateso.
Yote nilikuwa napitia mateso.
Ehe. Kwa hiyo kuna after form 2, after mwaka mmoja akakuja akaacha.
Akakuja akaacha.
Nini limfanya aache?
Sasa yenye ilimfanya aache, kuna siku alikuwa analala na mimi. Sasa mama akakuja akampata.
Oh, mama yako alimpata, aliwapata ukiwa na baba yako kwa kitanda.
Alitupata. After kutupata akapiga nduru. After kupiga nduru akamuuliza, hii ni mazoeano gani unafanya hapa sasa? Babangu hakuongea kitu. Mamangu akaniambia sasa tunataka tuende hospitali. Akaita gari tu inipeleke hospitali niende kuangaliwa. After kunipeleka hospitali nikaenda nikaangaliwa, nikapimwa kila kitu. Nilikuwa nimeumia, lakini nilipewa madawa. Hata kama nilikuwa nimeumia sana, nilitibiwa nikapewa madawa, tukarudi kwa nyumba. After tumerudi kwa nyumba, ikakuwa hivyo, mama akaniambia sasa unaona shida yenye unapitia, unafaa sasa utoke uende utafute kazi ili tusaidiane na wewe, juu huu si baba yako mwenye amekuzaa ndio maana anakufanyia hivyo. Sasa inabidi utafute kazi ili unisaidie, tung'ang'ane, tusomeshe hawa watoto wengine wakuje kujisaidia pia wao. Kutoka kutafuta kazi, nikatafuta kazi, nikakosa. Nikakutana na beshte yangu mwingine hapo, akaniambia unatafuta kazi? Nikamwambia eh. Akaniambia kuna kazi ingine hapa, tuende nikuonyeshe mahali naendanga pia mimi.
Sasa hiyo ukiambiwa hivi ukatafute kazi ulikuwa miaka mingapi?
Nilikuwa nimefikisha 23.
23. Ulikuwa 23 years. Na sasa uko na miaka mingapi?
Sasa niko na 24.
Sasa uko na 24. Na wakati ule ulipopelekwa hospitali, mama alipompata baba, mliendelea kuishi na yeye ama alifukuzwa ama what happened pale? Haukutuambia.
Ni sikuendelea kukaa na ilibidi mama anitoe hapo kwa nyumba juu aliona nikiendelea kukaa hapo bado atakuwa ananifanyia hizo vituko. Mama akanipeleka kwingine niende kukaa huko ili aone venye huyo mwanaume atafanya. Nilienda kukaa kwingine.
Ukaenda ukaa kwa mtu mwingine na mama akaendelea kuishi na baba yako pale.
Aliendelea kuishi na yeye.
Maisha ikaendelea kama kawaida. Hakuna hatua mlimchukulia?
Hakumchukulia hatua, alikuwa anataka kumchukulia hatua lakini akaacha.
Ehe. Ukaenda kuishi kwa beshte yako kule sasa. Maisha ilikuwa aje kule kwa beshte yako?
Maisha haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Mara saa zingine hakuna chakula, hamkuli kitu, saa zingine mnalala njaa. Inabidi we mwenyewe uamue, uamke uende kutafuta kibarua, labda hata ya kufua nguo kama utapata, ufue, upate hata 200 ama 100, ukuje ulete juu unakaa kwa wenyewe, mnunue chakula mkule. Ukikosa pia saa zingine unajua mtu akikukalisha anakuangalia vibaya, unaweka mtu kwa nyumba hakuna kitu anasaidia, anataka aje.
Sasa pale ukapatana na beshte yako mwingine akwambia kuja nikuonyeshe kazi.
Akaniambia kuja nikuonyeshe mahali naendanga kazi. Si nikaenda, tukaenda, akaniambia hapa mimi ndio nakujanga, hii ndio kazi mimi hukuja kufanya. Nikamuuliza na hii ni kazi gani? Akaniambia we simama hapo utaona ni kazi gani. Mimi nikasimama hapo. Kusimama hapo unakuta mwanaume anakukujia, anakusalimia, anakuuliza mambo, unamwambia poa. Hebu kuja, anakuambia hebu kuja tuingie na huku. Anakuingisha kwa restaurant, anakuambia si unataka nini pesa? Unamwambia eh. Si umekosa kitu ya kukula? Eh, nimekosa. Anakuingisha hapo ndani, anakuambia anataka kulala na wewe na pesa yenye nakuambia nakupea hiyo ndio nakupea, usipingane. Analala na wewe, anakufanyia, anakuambia geuka kutoka nyuma, anakuingisha mara chupa za soda ziko hapo, anakuingisha.
Haya.
Unasikia uchungu
Anakuchukua na kupeleka kwa nyumba na anakufanyia hizo vitu.
hizo vitu zote. Anakuingisha chupa kutoka nyuma, alafu anakuambia anataka kufanyia kutoka mbele hadi nyuma, unatoka damu, unapiga nduru, anakuambia nyamaza. After amekufanyia mnakaa kama 1 hour, tena anakuambia anataka tena, anaanza kukufanya, anakufanya, anakufanya, unatoka damu, unalia. Unaona mi ni mdogo lakini juu nataka pesa ya kutumia, acha tu nivumilie. Unavumilia, unafanyiwa, anakupea kama ni pesa kidogo, unasema we, hii ni shida inafanya nafanya hii maneno yote, si kupenda kwangu.
Ni pesa ngapi hivi walikuwa wanakulipa after kukufanyia hivyo?
Anakulipa hata ngiri moja tu, anakuambia hii pesa inakutosha juu anakuona we ni mdogo. Hata akikupea 500 anaona inakutosha, unaweza fanyia chenye unataka.
Kwa hiyo hii kazi ulifanya kwa muda mgani?
Nilifanya miezi 3. Ilibidi tu nifanye hiyo miezi 3 juu ya chakula kwa nyumba. Mtu mwenye unakaa na yeye lazima tu hataki akuone kama umekaa kwa nyumba, juu usipotoka uende utafute, yeye pia atakataa, hata kama ako na pesa atakataa kununua chakula mkule. Inabidi uende ujiuze tu hapo nje upate pesa mkuje mnunue chakula. Hataki kujua umefanya kazi gani ndio ulete hiyo chakula, yeye anataka ununue chakula.
Na hii kujiuza, mlikuwa mnajiuzia sehemu gani?
Hii Kayole side ya Soweto.
Oh, Soweto.
Kuna mahali kunaitwa 88.
So oh, kunaitwa 88. So pale mlikuwa mnafanyaje?
Pale mnaenda mnasimama, kuna klabu ingine inakuanga hapo. Sasa mnavaa nguo hizi nguo fupi fupi, mnaenda mnasimama hapo nje. Sasa ukisimama hapo nje, wanaume pia wanakuanga hapo, wakikuona umevaa smart, anakukujia, anakupeleka na huko ndani kwa room. Ndio mnaenda mnafanya, mnafanya, after amekufanyia mmemalizana, anakulipa pesa yenye mmeelewana, anakuambia enda.
Ukafanya hii kazi kwa miezi 3. Ukaona sasa hii sio kazi tena. Ukaamua kuachana nayo.
Nikaamua kuachana naye.
After kuachana nayo, nini iliendelea pale? Na hii wakati ulikuwa miaka mingapi?
Hiyo wakati nilikuwa 23 bado.
23 bado. Ukaachana nayo. After kuachana nayo, what happened?
Niliachana naye ikabidi nikarudi kwa nini? Kurudi kwa nyumba. After kurudi kwa nyumba ni kwa huyo beshte yangu tu. Niling'ang'ana tu kukaa hapo, ananionyesha madharau.
Juu sasa sina mahali pa kunini kuenda, sina kazi. Anarudi jioni, mara saa zingine ako na pesa lakini hataki kununua chakula tupike tukule, inabidi tumekaa njaa. Nikaamua we, hii maisha sitawezana. Nikaanza kutafuta kazi tena huku nje, vibarua, kufua nguo. Na nawaambia watu hapo nje, ukisikia mahali mtu anataka kufuliwa unaweza nipigia simu.
After nienda
Nimeacha hiyo kazi ya kufua vibarua nguo, nikarudi kwa nyumba.
Oh, after kuacha kazi ya kufua sasa ukaamua urudi kutafuta kazi ya nyumba.
Nirudi kwa
Kazi ya nyumba ulitafuta wapi?
nilitafuta side ya Komarock.
Oh, Komarock. Komarock iko wapi?
Iko side ya ukienda side ya Tushauriane.
Oh, tushauriane. Nani alikuadvise ama nani alikupeleka kule Komarock?
Kule Komarock ni mama aliniambia kuna mahali kwingine huko watu wanaendanga kwa bureau kuulizia kazi za nyumba. Akanielezea, akanipea direction, nikaenda hadi huko. After kuenda huko nikakutana na wengine wako hapo wanaulizia kazi. Sasa hapo ukifika unakaa hapo unaongojea unaitwa. Sasa mi nikakujiwa, nikaambiwa kuna kazi hapo, lakini ni mtoto mmoja, unaweza taka ulipwe pesa ngapi? Tukaongea tukaongea, nikamwambia huu unataka kunipea pesa ngapi? Akaniambia juu ni mtoto mmoja, kazi si mingi kwa hiyo nyumba, nitakupea 5000. Nikamwambia haina shida, tuende nifike kwa nyumba nione ni kazi gani, utaona tu venye utaenda. Tukaenda na yeye, nikaenda hapo akanielezea venye nitakuwa nafanya kazi, kazi yenye iko kwa hiyo nyumba, masaa ya kuamka. After kunielezea akaniambia yeye anaamkanga anatoka anaenda job. After ameamka mi nabaki nikifanya hizo kazi zingine, na masaa ya mtoto ikifika kumpeleka shule, namwamsha, namtayarisha, nampeleka shule. Ilikuwa last year 2024 January.
Last year 2024 January ndio ulianza kazi hapo sasa. Hebu tuambie kazi apart from kutayarisha mtoto, kazi ilikuwa aje? Ule jamaa alikuwa na kutreat aje?
Kazi ilikuwa ngumu, huyo jamaa alikuwa ananitreat vibaya, anakuambia uamke uoshe madirisha, uoshe nyumba yote, uanzie kuosha madirisha juu, vyombo ziko hapo mingi, manguo. Sasa after umemaliza kazi, huyo jamaa wa nyumba anakuambia nikaona akaanza kunizoea vibaya, akaanza kunielezea stori zingine za mapenzi
Eti akaanza kutumia vibaya aje? Story gani za mapenzi hizo?
hizo yenye anataka mdate na yeye, mlale na yeye,
Kwani hakuwa na mke huo wakati?
au kuwa na mke.
Ehe.
Sasa nikamwambia hiyo tutaongea baadaye, acha nifanye fanye kazi kwanza. Saa hii ni mapema ndio nimeingia kazi, sijakujua vizuri. Nikafanya fanya kazi tena nikaona ananifuata, ananiambia nataka tukae na wewe tulale na wewe. Nikamwambia unataka kulala na mimi? Nikamuuliza kwani hauna mke? Akaniambia nilikuwa na mke lakini tulikosana na yeye. Nikamuuliza mbona mlikosana na yeye? Hakunijibu, hakunielezea chenye ilifanya wakakosana na yeye. Mimi nikamwambia unataka kulala na mimi? Si ni kazi uliniita hapa nikufanyie, tena unataka kulala na mimi? Ikakuwa ni shida sasa. Nilikuwa nafanya kazi, unajua ukikosa kulala na yeye anakuambia mshahara hakulipi, na umefanya kazi, unamfanyia kazi, unampelekea mtoto shule, unaosha nyumba, ikakuwa shida kulipa pesa.
Kwa hiyo ikabidi umeanza kulala na yeye ndio akulipe mshahara ama what happened?
Ikabidi tu nimeanza kulala na yeye ndio anipe pesa yangu. Na hiyo pesa yenye alikuwa ananipea mzazi pia ananitegemea, msaidia watoto wengine juu hakuweza kunini peke yake kuwalipia school fees. Tulikuwa ili mimi nipate yangu kidogo na yeye akipata namsaidia, analipia hao wengine.
Ulifanya hii kazi kwa muda mgani?
Nilifanya kutoka Januari hadi mwezi wa 8.
Hadi mwezi wa 8. Ukaamua sasa uache.
Nikaamua kuacha.
After kuacha, maisha ilikuwa aje huku nje sasa?
Huku nje after kuacha maisha ilikuwa ngumu. Nilirudi kwa mama, basi maisha ilikuwa ngumu. Inabidi utoke, ama ukipigiwa simu kama uko na marafiki wanakupigia wanakuambia kuna kibarua mahali utakuja kufanya. Unaenda unafanya, unatafuta pesa ya kukula.
Sasa hiyo ni last year ulisurvive na vibarua. After last year, after kufanya hizo vibarua unakosa, ni nini uliamua sasa kufanya sasa ndio at least uweze kusomesha ndugu zako?
Niliamua si bado sikupata kazi mzuri yenye naweza fanya ili niwasaidie. Niliamua kukaa na mama. Mama ndiye alikuwa akisikia mahali ananiambia enda hapo, unaitwa mahali hapo, enda ufanye kazi iko hapo ili tupate kitu ya kutumia kwa nyumba. Hadi saa hii venye niko hivi sina kazi, nang'ang'ana tu huku nje kutafuta kazi, sijapata bado. Nang'ang'ana tu.
Na baba alienda wapi? Yuko ama aliondoka?
Baba aliondoka, yuko kwa hiyo nyumba.
Oh, nini ilifanyika mpaka baba akaamua kuondoka?
Baba hakuna kitu ilifanyika, aliamua tu kujiondoa mwenyewe.
Ama maisha ilikuwa ngumu sana akaamua?
Maisha ilikuwa ngumu, akaona sasa hao watoto wote mimi mwenyewe, mtoto mwenyewe hana kazi mkubwa, mimi nitategemewa hapa kwa nyumba, sitawezana na hii kanini yote. Akaamua kujitoa. Sasa hiyo mzigo yote ilibaki kwa mamangu na mimi sasa. Na mimi saa hii unaona sina kazi, ni kung'ang'ana tu huku nje, tafuta vibarua nifanye ili ndio tupate kitu ya kukula.
Sasa mama anafanya kazi gani?
Mama ako tu na kazi ya kibanda na katakata mboga, but hiyo kazi yake haina capital vizuri.
Pengine ni kazi gani ungetamani kufanya?
Mi ningetamani kufungua kazi yangu kama ya kuuza omena na nyanya, hizo vitu, ili niweze kusaidiana na mamangu.
Hiyo ndo kazi unaweza taka kufanya. Ukiekewa hiyo kazi uko sawa?
Niko sawa.
Sasa hii mnakaa nyumba mnalipa pesa ngapi?
Nyumba tunalipa 45.
45. Mnakaa nyote watatu ama kila mtu ako na sehemu yake?
Tunakaa sisi watatu.
Watatu pamoja. Nani huwa analipa?
Mama ndiye anang'ang'ana sasa, saa zingine anakosa, inabidi aongee na mwenye plot, anamwambia amvumilie, akipata atampea.
Kabla tuendelee, namba yako, ungependa useme namba yako?
0790 16 35 75.
Jina italeta nani?
Damaklin Anyiega.
Turudie tena.
0790 16 35 75.
Jina italeta
Damaklin Anyiega.
Damaklin Anyiega.
Anyiega.
Umesema kazi unatamani kufanya ni gani?
Kazi ya kuuza omena na nyanya na hizi fruit, machungwa na vitunguu.
Hiyo kazi unaweza anza na pesa ngapi hivi?
Hiyo unaweza anza na kitu kama ngiri 6 hivi.
Ngiri 6 iko sawa. Ukiwekewa ngiri 6 tu kazi ishaanza na haitaianguka tena.
Haitaianguka.
Na utasaidia mam kabisa.
Utasaidia mam juu mahali amenitoa ni mbali sana.
Na ndugu zako sahii wako class ngapi?
Mwenye ananifuata ako form 3. Next year anaenda form 4.
Ako form 3. Next year anaenda form 4. Na ule mdogo?
Na Mdogo ako grade 6.
Ako grade 6. Watu wangu, ile kidogo mko nayo tuweze kumfungulia hiyo biashara ya kuuza omena. Only 6,000. Watu wa sita wakituma tu 1,000 1,000 anaweza kufungua biashara yake. Kabla tumalize, Jacqueline, kuna mtu ako pale nje anapitia maisha kama yako, ungependa kumwambia nini?
Yes. Ningependa kumwambia asijali, ashukuru tu Mungu kwa uhai yenye ametupea na uzima yenye ametupea yenye tuko hai hadi saa hii. Avumilie tu, Mungu wako atatusaidia kuenda katika kiwango kingine.
Ningependa sana kukushukuru pia kunipa fursa hii kupiga story na wewe. Najua ni mara yako ya kuanza kuhojiwa.
Na maybe umekuwa na uoga kidogo, hujatufungulia vizuri story yako, lakini nitakutafuta tena muda mwingine ukiwa umepata courage ama ukiwa umesaidika, na natumai utasaidika.
Yes.
Watu wataweza kufungulia hiyo biashara na uweze kuchunga ndugu zako.
Amen. Yes. Amen.
Mtu yeyote yuko pale nyumbani ananiona, usikate tamaa na usikufe moyo. Kama una watch hii video, ningependa uache comment ndogo hapo ukiniambia ni nini unaweza taka tuongeze, ama ni maswali gani ungependa tumuulize mtu mwingine anayekuja. Like this video, share, comment na usikose kusubscribe. See you next time guys.